Una uhakika Mwasi neno lako?
Ndiyo, nimekubali kuolewa na wewe kutoka moyoni.
Imamu Mchawi. Imamu Mchawi.
Mkoyo. Vipi habari yako?
Salama baba, shikamoo.
Marhaba.
Mzee wangu, mimi nilikuwa nakuja nyumbani kwako.
Bahati nzuri tumekutana njiani. Tunaweza tukaongea hapa au tuende hadi nyumbani?
Sina haja ya kwenda nyumbani kwako. Hapa hapa panatosha.
Sawa.
Kwa hiyo mzee, sijajua wewe unanichukuliaje mimi au unanionaje. Mimi sio mjinga ujue ninavyowekeza kwako. Pesa ninazo sehemu pa kupeleka, lakini naona unaendea tofauti. Yaani baada ya mimi kupambana kumtoa katika mapenzi yule Makonde, ukaona haitoshi, ukaamua sasa umtafutie binti yako mtu mwingine, wewe unakula huku na huku, huku na huku, si ndio?
Mkwe wangu Sengo, hapo unataka kunikosea. Mimi binti nimempa baraka zote kuwa na wewe. Sasa ukiniambia nakula huku na huku wapi? Kwa yule Makonde yule? Mwenye minywele utafikiri nini, sio misumari, sio kama Bob Marley, mimi unadhani naweza kuchukua hela za yule? Hela zenyewe azitolee wapi yule, eh?
Mzee usinichezee akili, narudia tena. Mimi nawekeza pesa mzee wangu. Sehemu pa kupeleka pesa zangu nazo, nazitafuta kwa shida, nazitafuta kwa tabu, lakini nakuletea wewe kwa sababu ya mapendo nilokuwa nayo juu ya binti yako. Nina ndugu kibao anahitaji pesa ujue. Sawa? Lakini ninavyokuletea kwako usinione mjinga. Usinione zuzu. Mzee wangu. Naomba kaa na binti yako. Huyu jamaa anayetembea naye achane naye kabisa, yani nakwambia mzee. La sivyo tutaonana wabaya.
Mke wangu, hapo utakuwa unanikosea. Mimi kwamba nimemtafutia binti yangu kijana mwingine? Mke uko serious wewe.
Mzee, mimi huo mchezo siutaki. Naomba uwe mwanzo na mwisho. Kaa ongea na binti yako. La sivyo pochi litakauka mzee.
Sengo mkwe wangu, mbona mimi nakuheshimu sana na kujali sana? Au ndo imeanza njia ya kutaka kuninyima maokoto, ndio maana unaamua kuzingizia hivyo. Si ndio eh?
Ongea na binti yako mzee. Narudia tena, ongea na binti yako. Yule jamaa anayetembea naye kwa sasa hivi waachane. Yaani kabla sijabadilika. La sivyo mzee, huo uwalaza huo nitautoa kabisa nakwambia. Ongea na binti yako.
Sasa mkwe wangu, leo unipi maokoto? Niko.
Acha njaa mkwe, acha njaa.
Karibu.
Asante. Habari yako kiongozi?
Salama.
Mpaka sasa hivi sijapata mrejesho wowote ule juu ya masharti uliopewa. Na nimepata taarifa zako kuwa wale mabinti uliokuwa unawashikilia wameondoka pia. Kwa hiyo kwangu hiyo ni turufu kubwa sana. Kwa kuona kiongozi unashindwa kuweka udhibiti wako vizuri.
Umekuja na hoja nyingi sana. Sasa sijajua nataka nikujibu hoja ipi. Ya mrejesho wa kile tulichokiahidi au hilo la mabinti kupotea?
Kwanza nataka nijue mabinti wamepoteaje. Na ulituahidi wewe na mwenzako mtawalinda. Lakini mwisho wa siku mmetupa hasara kama hivi.
Ngoja nikwambie kitu. Wewe ni mwanachama wa kawaida sana na hauna mamlaka ya kunihoji mrejesho wa kitu chochote kile. Taarifa zozote ambazo zinazonihusu au zinazohusu chama kutoka kwangu, basi utazipata kwenye kikao na sio kwa kuja hapa nyumbani kwangu.
Sawa. Ukijiangalia macho yako ya kawaida unaniona bwana mdogo sana. Lakini sasa hivi mimi ni leli.
Usiniangalie tu kwa kunijaji, kwa kuniangalia kiongozi. Na kingine kilichonileta hapa kikubwa, nataka nijue una uwezo kumuoa huyo mwanao au una uwezo? Na kama una, ni bora tu uachie kiti mapema. Sisi wenye uwezo wa kutekeleza masharti tukae, tuitendee haki jamii yetu. Naona unazidi kutupotezea muda kiongozi.
Sengo, labda nikujuze kitu. Ni rahisi sana kumpa kibogoyo akauvunja mfupa mgumu kwa kutumia fizi zake kuliko nafasi ya utambulizo kuipata wewe. Yaani ni vigumu sana kuweza kupata kiti.
Nimeipenda sana hiyo mithali yako kiongozi. Sasa wacha tuone kama kweli kibogoyo anaweza kuvunja mfupa kwa kutumia fizi, au mimi Simba la Masimba Sengo nitashindwa kukaa kwenye hicho kiti. Wacha tuone. Ila weka akilini, mistake yako moja tu utakuja kunisujudia.
Wewe tena Njenje. Haya, vipi usiku usiku unajipya gani?
Hivi wewe umejiandaa kulala au una mtoko wewe? Mbona umependeza hivi? Eh? Hebu. Yaani umependeza. Ulikuwa unalala kweli wewe? Jamani Sengo, Sengo sio anafeli wapi? Yaani Sengo yule akili hana kabisa. Yaani ningesema katika marafiki nilopata mabogas wa kwanza Sengo. Yaani Sengo anashindwa kabisa hapa. Au imekuwa kama Mung'unya yule ameharibikia ukubwani yule. Sengo ana rafiki kumbe rafiki wenyewe bandia. Sasa we nisikilize. Mguu huu unauona mimi nimekufuata wewe twende kwenye kikao. Leo kuna mafundisho. Kuna mchawi katoka Kongo, mwalimu amekuja kutufundisha mbinu. Mbinu za msingi, eh? Kuna vitu vipya amekuja kutufundisha. Unajua amekuja kutufundisha nini leo? Leo amekuja kufundisha uwezo wa sisi, si ndio? Wachawi kuweza kutumia hotspot. Yaani ndege zetu ziwe na Bluetooth angani. Kwa sababu sisi ni wachawi ambao tulikuwa analogi. Sasa hivi unaambiwa kuna digitali. Mambo tena petroli zimepanda, tunatakiwa tutumie nyungo za gesi. Sasa wewe kaa tu hapo. Shauri lako.
Hakuna cha mambo mapya wala miundombinu mipya. Mimi siendi na utaenda kuniwakilisha. Utake usitake, utaenda kuniwakilisha, kitachojiri utakuja kuniambia. Siendi kwenye hivyo vikao vyenu.
We mwana we. Mwana acha ubishi wewe. Hii kazi ya uchawi inahitaji ujuzi. Utageuzwa jivu wewe, watu watakujaribu. Kuwa na ujuzi. Lazima uende kwenye mafundisho, ujifunze. Kwa sababu mimi nakwambia hivi, wewe unaweza ukaweka hata kola huko. Unalijua kola? Ukapata baba, ukalipata lijamaa, ukalitumia, kumbe likajua lina enjoy na wewe, kumbe lina enjoy na kola. Sasa vitu kama hivyo tunatakiwa uvijue kule kambini, kwenye shule. Sasa hutaki. Ndio maana wenzao wanakupasua hivyo. Umeona umeamka kijicho hiko? Hicho kijicho watu wamekujaribu usiku. Wataka kujua huyu kweli huyu anayaweza huyu. Ndio hapo sijui amekutumia nyuki. Na wasiwasi wewe. Hebu. Nishajua inge. Wamekutumia inge ndio maana hapa kama kuna weusi sumu hiyo. Sasa twende kule, ukirudi tu umepona. Twende bwana.
Bwana we kelele. Mimi haya nihusu. Wewe nenda kaniwakilishe, kitakachojiri utakuja kuniambia. Siendi kwenye hivyo vikao vyenu. Ala.
We Rozi. Rozi wewe. Afu wewe ndo wa kwanza kunilalamikia, oh, Sengo ananitokea anataka kunibaka. Wewe mambo ya ujuzi huyataki. Ila jamani Rozi mzuri. Hivi Sengo anafeli wapi Sengo? Eh? Unajua yule Sengo mimi yule ananichanganya mimi. Yaani mtoto mzuri kama huyu eti anaenda mpaka kunzingo ndani kabisa anamshindwa. Sengo bwana, katika marafiki nimfuata Bogas, Sengo namba 1. Yaani mwenyewe anafurahi tu eti akimgusa bege hivi na anamgusa pia. Sitaki bwana.
Na anajibu wewe utatoka bwana. Ah! Sengo nimepata hasara. Nitamovertake tu.
Huwa napenda sana namna ambavyo unavyopika.
Asante.
Kula, kula, kula. Si unajua kawaida yangu mimi usiku huwa sikubali kulala bila kupata haki yangu ya msingi. Kwa hiyo unapopata chakula unapata nguvu ya kutosha.
Sawa baba, nimekuelewa. Ila samahani, kuna kitu nataka kuongea na wewe. Kama nitakukwaza naomba unisamehe.
Kwa nini uanze na samahani? Unataka kuongea kitu tofauti?
Hapana.
Sawa, nakusikiliza.
Kwa nini unapenda kufanya tendo kila siku?
Sasa kwani kuna tatizo gani hapo? Unajua Mwasi, mimi ndio utaratibu wangu ninapokuwa na mwanamke. Lazima nipate haki yangu ya msingi kila siku. Sidhani kama panakuwa panahitajika kipingamizi chochote.
Lakini unaniingilia hata nikiwa siku zangu. Sheria ya dini hairuhusu mwanaume kumwingilia mwanamke akiwa siku zake. Lakini wewe baba unafanya hilo kila siku. Sijaelewa hii imekaaje.
Mwasi, unajua umeanza vizuri, lakini una sasa unataka kunitibua. Umepika chakula kitamu, unataka kukiharibu kwa maneno yako asiyokuwa na msingi. Mimi hapa unabidi uishi kwa taratibu na misingi ya kwangu. Unapozungumza dini, sisi hapa tunaishi kwa misingi ya dini au kwa misingi yangu mimi? Au kuna mtu alishakuja akasema kwamba hizo kanuni na sheria zilizoandikwa kwenye dini amepewa na Mwenyezi Mungu alichoandika hicho kitabu? Si vitabu vimeandikwa na watu kama sisi? Sipendi, usinitibue. Naomba ule. Umepika chakula kizuri hapa, nimeanza kwa kukusifia, alafu maneno yako unataka uharibu ladha ya chakula. Sitaki hayo mambo bana. Kula hapa. Na tukitoka hapa hakuna kingine kinachofuata. Siku zote unapokula chakula inabidi kifanye kazi. Kwa hapa ninakula ili baadaye nikifanyie kazi. Kula, kula, kula.
Mkuu, hakika kila kitu chetu kwa sasa kinaenda sawia. Mipango yetu inaenda vizuri sana. Tayari nimefanikiwa kuharibu penzi la Rose na Shahzadi. Na kuhusu ishu ya Makonde, ndio niko mbioni kuifuatilizia. Na yeye atakaa kwenye mstari soon.
Yaya. Asharara. Safi sana. Hongera kwa kazi nzuri. Naomba uendelee kuitenda haki vizuri kabisa. Kwa kila mtu umpe anachostahili. Sawa. Sijakosea mimi kuja kukufuata Sumbawanga. Najua utendaji wako wa kazi. Hakikisha unaifanya kazi ipasavyo. Ila tu tabia yako naijua. Usije ukaileta tabia yako katika huu mji. Acha umalaya, fanya kazi. Ukiendekeza umalaya na kitoa iko na kiweka kwenye begi. Umenielewa?
Ndio.
Unaweza ukaenda kwenye majukumu yako. Asharara. Sasa dunia nzima wanaenda kutaja jina langu. Kila kitu kitaenda kwa jina langu na amri yangu. Simba la Masimba Sengo, malaika wa shaya, shetani la kuchemsha. Asharara.
Mishi, Mishi mjukuu wangu, amka ule mama. Kutwa nzima leo hujala chochote. Amka ule chakula, amka ule mjukuu wangu. Eh?
Kipenzi. Kula chakula mjukuu wangu. Kutwa nzima leo umecheza tu, hujala chochote. Aya, kula chakula.
Sijisikii kula bibi, nimemiss Mwasi.
Mjukuu wangu, maisha yako ni kama kitanzi kwangu. Huyu Mwasi unayemng'ang'ania, sawa basi sawa. Kesho Mwasi atakuja, kaule chakula.
Sitaki kula bibi, kwa nini hautaki nikuwepo na Mwasi?
Mjukuu wangu usijali. Kesho mimi mwenyewe nitakupeleka kwa Mwasi. Nitakupeleka mimi mwenyewe, sawa?
Unanidanganyi?
Sikudanganyi mjukuu wangu. Kesho nitakupeleka.
Sawa bibi.
Haya, kaa hapa ule kichakula. Naenda, nitakaporudi nikute umekimaliza kichakula. Sawa?
Sawa bibi.
Haya. Kaa hapa ule chakula hiki.
Beyonce, nimeshindwa kupata usingizi. Sijui napatwa na hali gani. Nikikufikiria wewe nakosa raha kabisa. Nimejikuta nakupenda kuliko mtu yoyote kwenye hii dunia. Siwezi kuwa mbali na wewe. Sijui utakuwa umelala. Nilikuwa natamani kukuona. Kuna zawadi yako. Nitajisikia vibaya kama nisipokupatia. Beyonce, nilijua umelala. Nimekumisi sana binti yangu. Kiukweli nimeshindwa kabisa kupata usingizi. Nimejikuta na kuzoea na nakupenda sana kuliko kitu chochote. Tafadhali, naomba asitokee mtu yoyote kututenganisha mimi na wewe. Wewe ndo mtu pekee uliobakia unayenifariji katika maisha yangu. Nakupenda sana Beyonce. Nakupenda sana.
Nakupenda pia mama mzuri. Usijali kuhusu bibi yangu.
Asante. Utanisamehe. Sipo kwa ajili ya kugombanisha na bibi yako. Lakini natamani siku moja bibi yako ajue mimi sio mtu mbaya na wala sina lengo baya na wewe. Ni vile tu umekuwa rafiki mzuri kwangu. Leo umependeza sana.
Bibi yangu amenisuka.
Wow, mashallah. Umependeza. Umekuwa mtoto mzuri.
Kama mama yangu Mwasi.
Leo nimekuletea zawadi. Sijui utaipenda.
Umejuaje kama napenda pilau?
Mimi ni mzazi. Na ukiondoa uzazi, ni mtu ambaye nakupenda sana. Kila unachokipenda mimi nakijua. Najua Beyonce unapenda vyakula vizuri. Unapenda pilau, unapenda chipsi, unapenda apples, unapenda yogurt.
Unapenda mpaka katuni. Mimi najua kila kitu unachokipenda. Kuna kuelekea lazima nikununulie iPad ya katuni. Najua tu kila kitu unachokipenda. Nimekaa tu nikajua mwanangu anapenda pilau, ngoja leo nimpelekee. Haya. Naomba uonje uniambie mapishi yangu mazuri. Sawa?
Wow, asante mama nzuri.
Niambie. Najua kupika?
Tamu sana.
Mashallah, asante mwanangu. Aya, kula chakula ambacho kapika mama yako. Kula mwanangu ushibe. Aya, kula. Mbona unafikiria, unawaza nini?
Mama, nitakusaidia kuonana na dadako. Wewe una nguvu kuliko mimi, nahitaji unisaidie.
Mbona mimi sijui kama nina nguvu?
Huyu Mwasi ameanza ratiba zipi? Awali amekuwa na ratiba ya kuzurura mchana, alafu sasa hivi anatoka usiku. Ana ratiba gani?
Mtoto kaenda wapi tena? Haki ya Mungu. Mwaka huu. Wewe ulikuwa wapi?
Nilikuwa hapo nje nacheza bibi.
Unacheza? Yaani usiku ulikuwa unacheza? Haya, mbona hujala chakula?
Kwa sasa niko sawa, nitakula kesho asubuhi.
Unajua unanipa mitihani sana wewe. Yaani unafanya kichwa changu kinajaa maji kwa ajili yako. Mbona unipa mitihani mikali?
Nisamehe bibi, kumbe unanipenda.
Yaani wewe nikitaka nitakupenda, nisipotaka pia nitakupenda. Mwiba umenikaa hapa. Sina la kufanya mjukuu wangu. Mezani umesema uko sawa mjukuu wangu? Lala, tutaonana kesho.
Asante bibi, nakupenda pia.
Asante mama.
Basi, unatoka wapi saizi usiku?
Nilikuwa hapo nje baba.
Ulikuwa nje unapunga upepo. Yaani unasema ulikuwa nje unapunga upepo wakati nimekuja na sijakukuta. Nje ipi ambayo unaizungumzia?
Nilikuwa nimekaa pale kwenye mti. Unajua nimekumisi sana. Nilikuwa nafanya maandalizi kwa ajili ya usiku, kwa sababu najua unapenda kila siku.
Nisikilize Mwasi. Nilishakueleza kama una mpango wako wote ule wa siri, nikijua nadhani unanifahamu. Saizi naenda kwenye kikao, na kikao hicho kinahusu ndoa yetu. Kama tulivyoongea, sitarajii kuona matokeo tofauti kutoka kwako.
Sawa baba, nitafanya hivyo.
Angalia, angalia, angalia. Umeona habari hiyo? Wachawi wa Nigeria wapata ufumbuzi wa mafuta. Umeona? Wachawi wenzetu wanasaidia serikali yao. Sisi huku wachawi sisi kazi kujambiana usiku tu pwi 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 pwi. Hatuna maana yoyote. Kazi kuvaa mikaniki tu.
Sema na mimi niunge kidogo hapo, kuna connection mpya sijaiona ya mwanachuo. Nasikia hatari sana, hatari mno.
Haya haya hapo. Ugoni mwiko password.
Nyinyi
Eh?
Ugoni mwiko password.
Eh?
Ugoni mwiko.
Ugoni mwiko?
Alafu wifi yangu usitumie mambo ya maswala ya connection. Usifanyie uzinzi. Hii kwa ajili ya kusomea kama mambo kama haya ya habari. Unajua sasa hivi lazima ifikie hatua wachawi tubadilike, eh? Wewe ukinasa usiku po na kwenye ungo, eh? Kitu gani kinakunasua kama una wifi? Lazima uwe na wifi. Mambo kidigitali, dunia iko kiganjani Umeona sasa ushakuwa hewani hapo.
kabisa. Ah, ngoja nitafute hiyo connection chap chap.
Mambo ya connection anakusaidia nini?
Hivi nyinyi tunaanzaje kikao bila hata kufanya mila zetu kwanza za kuimba na kucheza? Eh?
Ah, mambo ya kuimba kizamani. Unavaa kaniki sasa mnataka mpige jinzi.
Wewe naye usitupeleke peleke ujue. Kutambika lazima, mila na desturi lazima tuzifate. Wewe mama galanga ugoni mwiko.
Noleka noja choni mie.
Wewe bibi kabeba ugoni mwiko.
Noleka noja choni mie.
Wewe mama kabeba ugoni mwiko.
Noleka noja choni mie.
Unasikia harufu ya mkuu? Unasikia? Eh, mama galanga ugoni mwiko.
Naona mmeamua kuja na wifi kwa ajili ya kuangalia yanayoendelea duniani.
Kwa ajili ya masomo hii.
Vipi ile connection ya mwanachuo mmeipata?
Connection nimeiona mkuu.
Ila sasa mbona kule mbali sana kule. In deep.
Inaonekana ana hatari kubwa sana yule mwanachuo.
Yani kilomita zimesoma mkuu pale.
Nyinyi connection mmeiona?
Yani
Vipi na nyinyi mmeiona?
Mkuu nimeiona. Lakini utamaduni unaotuletea hawa ni tofauti tulivyozoea utamaduni wetu wa zamani.
Utamaduni umepitwa na wakati na wewe Bigegedu, lazima ujiongeze.
Na wewe hapo?
Yaani mkuu, mimi nimeona lakini sijaelewa chochote.
Ah, kwa pale huwezi kuelewa. Kwa kule mbali wewe.
Alafu pale ukiteleza bahati mbaya tu unajikuta unaingia mle.
Alafu Njenje, umeanza tabia lini za kuja bila mavazi yetu ya kikao? Unakuja na jinsi unavyojisikia. Ni ungwana kweli huo?
Yewa, tunakwenda mambo kisasa mkuu. Mambo ya wifi haya ni kisasa. Unajua mkuu, lazima tubadilike. Sisi wachawi wa Kitanzania kuna mambo ya magrupu ya WhatsApp. Sasa hivi kuna mambo ya Instagram. Lazima tujitupie na sisi. Wenyewe muone vijana wanajitupia, wamevaa mabarobaro, wamevaa nini eh? Na wewe unajitupia siku moja moja mkuu, eh? Wanaona utamaduni wetu unakwisha ujue.
Vipi? Bwana Kakoso connection ameshaiona?
Hebu muonyeshe na yeye kidogo aweze kuiona.
Kashindwa. Kashindwa. Ana ujasiri mpaka watoto wake, lakini hapa kachemka. Hapa huyu kati ya fola.
Lakini pia ukiachana na hayo mambo kuhusu swala la kiongozi hapo, kaonyeshwa connection hajajibu chochote. Hapo alipo ana stress. Yaani kuna jambo zito takatifu limemkumba na ndio maana amenyamaza kimya. Muulizeni.
Bwana Kakoso, ni vipi wale mabinti nimesikia kwamba wametoroka? Hizi taarifa ni za kweli?
Ndiyo mkuu, wale mabinti wametoroka, lakini wametoroka katika mazingira ambayo kwa namna moja au nyingine tusingeweza kuwazuia. Inavyoonekana kwamba wale mabinti wana nguvu kubwa na ya ziada. Hivyo nilikuwa na shauri sisi kama chama tunatakiwa kujipanga na kufuatilia kuweza kujua kwanza kwa nini walikuja, lakini pia tuweze kupata habari ya kinifu sehemu wanayotoka, ili kusudi tusije tukaingia kwenye vita ambayo inawezekana ikawa iko juu ya uwezo wetu. Kwa hiyo nilikuwa na shauri kwamba tukiwa katika mikakati ya kuwatafuta na kuwaleta mikononi mwetu, basi tuna kila sababu ya kuweza kujua historia yao kwanza.
Hapana. Afisa habari, weka vizuri. Mimi bado sijaridhika na maoni yake kiongozi. Kama yeye anatakiwa awe dhamana kwa usalama wetu sisi, sasa anawezaje kuwaachia mabinti tu kashindwa kuwalinda, alafu sisi tumpe dhamana ya kutulinda sisi? Atawezaje kuilinda hii jamii? Anawezaje kutulinda kiongozi? Huyu afai. We chawa tulia, we chawa tulia.
Aingiliani.
Chawa tulia.
Wewe nani mkuu?
Kiongozi
Mkuu aingiliani. Aingiliani. Wale ni watu wametoka huko. Umeona? Wamekuja na mangu zao hapa. Wamekuja katika, wamevamia kijiji chetu. Sisi tunataka huyu Bwana Kakoso awe mtawala wa kijiji chetu. Kuondoka kwa wale na huyu kuwa kiongozi hapa inahusiana nini? Wale wadangaji tu. Wamekuja kutafuta mabwana, wamekosa, wameamua kuondoka zako kwao, tuachane nao. Huyu ni kiongozi safi.
afai, afai. Kama kashindwa kuwalinda wale mabinti, hawezi kutulinda sisi. Asharara, hawezi.
Wewe unataka kulindwa nini? Wewe unataka kulindwa nini? Kwani sisi hatutaki kiongozi security guard. Sisi tunataka kiongozi atupe ajenda zetu, atuongoze vizuri. Wewe unataka kulindwa nini wewe umekubu? Kulindwa nini wewe?
Amelipwa huyu kiongozi, huyu amelipwa, ni chawa mtakatifu.
Na nyinyi mnasemaje hapa?
Mkuu, hilo swala la Kakoso kufuatilia yule mabinti ndo alikuwa kwenye michakato ya kutaka kujua ni kina nani, wametokea wapi na wamekuja kufanya nini. Usimsikilize huyu mpinzani tu huyu.
Sawa.
Kiongozi hapo kuna hongo. Hawa machawa wamelipwa, wamelipwa hawa machawa.
Sawa, sawa, sawa.
Wacha.
Vipi, wewe una maoni gani juu ya kupotea kwa hawa mabinti?
Yaani mkuu hajui chochote. Mimi ndo najua ule mziki. Wale watu ni hatari na tunatakiwa tujipange haswa. Sio jambo la mchezo kabisa hili.
Kakoso, kwa huu udhaifu ambao umeonyesha, unapunguza sifa zako za kuwa kiongozi. Na hizi zinazidi kupromosha hadhi yako na sisi kukufikiria mara mbili mbili kuweza kukabidhi hiki kijiti cha kutuongoza, kwa sababu inaonekana una uzembe mkubwa na unashindwa kufanya yale ambayo sisi tunakusudia uyafanye. Tunajua kwamba wewe una nguvu. Hatukutegemea kwamba ungeweza kushindwa na hawa mabinti wadogo na ukashindwa kutambua wametoka himaya gani, nguvu zao ziko wapi na kwa nini watoroke kwenye mikono yako.
Sio watu wake. Umesema huyu alinde watu wake. Lakini mkuu, wale sio watu wake, wale ni wavamizi, anawalindaje? Wewe unajua wale wana nguvu gani? Unatafuta vita.
We chawa, wewe mfunga bakuli lako.
Tafuta vita.
Wewe mfunga bakuli. Kiongozi wenu kashindwa.
Wacha.
Kakoso.
Nakuzimia wifi yangu.
Mkuu, labda tu niwape taarifa ni kwamba Mwasi alishakubali kuolewa na mimi kama nilivyowaambia, na tumepanga ndoa yetu itakuwa ni tarehe 17 mwezi huu. Kwa hiyo nilikuwa naomba kama wanachama mlipokee hilo kama taarifa, lakini pia tujipange kula supu ya kutosha siku ya harusi yangu.
Wow. Umetoka kwenye taarifa ya kusikitisha, lakini umekuja na taarifa nzuri ambayo inafurahisha. Na hili ni jambo ambalo watu wengi sana tulikuwa tunalisubiria. Tulikuwa tunasubiria sana uweze kuoa na kukamilisha hili jambo ambalo liko mbele yetu. Hilo ndio jambo la msingi. Au mnasemaje ndugu zangu?
Ndio mkuu.
Ndiyo mkuu.
Na wewe?
Ndiyo mkuu.
Basi mimi naona tufurahie tu kidogo kwa ajili ya kupata burudani juu ya mwenzetu. Mimi hapa kama mkuu wako nitatoa mwanamke mnene kwa ajili ya kupata supu nzuri siku ya harusi yako.
Kamati ya burudani sasa.
Wengine mbaki na misalaba yenu kama Wamongoli. Nene acha urembo, nene acha urembo, acha urembo, nene acha urembo, wakati wa kufa uliza nene, nene acha urembo, wakati wa kufa uliza nene.
Nene acha urembo. Nene acha urembo.
Nene acha urembo, nene acha urembo, nene acha urembo, acha urembo, nene acha urembo, wakati wa kufa uliza nene.
Nene acha urembo.
Wakati wa kufa uliza nene.
Nene acha urembo.
Tondoke. Tondoke bana mkuu, tondoke mkuu.
Bwana Sengo, najua wewe hili halijakufurahisha, lakini bado unayo nafasi ya kuweza kupambania hicho ambacho unakitamani kwenye moyo wako. Sifa ya mchawi mzuri ni yule asiyekubali kushindwa wala kukata tamaa. Pambana kwenye hili.
Sawa kiongozi.
Tunaweza kwenda.